Hallelujah, hallelujah. This is Pastor Morris. If it's your first time kuangalia hii channel yangu ama watch my videos here in this channel, please, pale chini kuna subscription button imeandikwa subscribe. Hapo subscribe hapo, na utajua wakati naweka hizi video kama hizi, so that because you are an iron, we sharpen one another. Iron sharpens another iron. So let us come enter into the direct to the today's discussion or topic. Leo nataka nizungumzie wale watu wanakuanga na pesa, income, yani any income, whether umefungua biashara na kuna pesa unapatanga kutoka kwa ile biashara. Umefungua business, there is an income that you get. Umeajiriwa kamshahara yako ya ngiri 10, ngiri 20, ngiri 50. Umeajiriwa mahali unapatanga pesa weekly, daily or monthly, or kuna skill huwa unauzia watu, you have mastered a skill that you are selling and you get income out of it. Pia kuna unaweza kuwa uko na ile service unauzia watu, but you have an income somewhere that comes every time. So nataka niongee na watu kama hao. How are you supposed to treat your first incomes zile uko nazo na ziko ile kiwango yenye inaweza support that life always you have dreamt to have? How are you supposed to treat that? There are two types of people when it comes to income or salaried people or job people who are in jobs or employees. Inakuanga watu type ni mbili. Kuna wale watu huwa wana treat, huwa wanachukulia salary yao ama income yao ni wealth creating a tool, ni wealth creation tool. Kuna wale wanairefer kama a wealth creation tool, na kuna wale wanarefer hii kazi yao na ile income yao kama a life sustaining tool. Yaani pesa wewe ikikuja, wale wa the wealth creation tool wanaichukulianga different kabisa na hawa wengine wanaichukulia kama life sustaining tool. So wale wa wealth creation tool, this is how they take their money. When the money comes, something happens. There are things that they don't focus on revising each and every time. Kuna vitu tatu zile huwa hawarevise kila wakati. They don't revise how they feed, they don't revise their meals. Yaani hao watu hawakaangi wakibadilisha badilisha meals sababu kamshahara imeongezwa kidogo, they don't change their meals. They remain, they stay just there, they stay simple and humble and just flexible pale pale. Pia huwa hawakai wakibadilisha badilisha nyumba, their accommodation, pale wanalala, pale wanaishi. They take time. Even if the salary goes up, they don't revise their accommodation. Again, the other thing ile huwa hawabadilishi badilishi ni transport means. Huwa hawaoni sasa, unajua nimeongezewa pesa nibadilishe hii transport means, no. But wale watu wanachukuanga income ama salary ama job yao ni life sustaining income or job or salary, huwa wanachukua hizo vitu wanabadilisha kila wakati, asubuhi na mchana na usiku wanabadilisha tu. Ukiongezwa kwa mshahara kidogo, umebadilisha vile ulikuwa unakula. Unasema mimi siwezi kula vitu kama hizi, mtu wa class yangu. Alafu unaongezwa kidogo, unaamua kubadilisha your means of transport. Vile unahama unaenda mbali kwenye hata utakuwa unalipa gharama zaidi. Wengine hata hutaki kuenda na public means, unataka taxi. Wengine hata wanataka kuchukua loan ununue gari ya kukupelekanga kazi. Are you really serious? Alafu kuna kitu kingine huwa wanabadilisha sana. The other thing, wanabadilisha nyumba. Yaani kamshahara kidogo top up, yaani amebadilisha kwenye anakaa, anaenda anakodisha nyumba ingine kiwango ya class ya juu. Ametoka nyumba ya ngiri 2 ama ngiri 1 ameenda ngiri 10. Yaani when you do that, the danger is that you will never create wealth. Utaishi tu maisha kama hiyo. Ni vibaya sana. Your job should do more than just pay your bills. Pesa yako ifai tu ikikuja inalipa stima, inalipa chakula, inalipa nyumba, yaani pesa inaisha. Inafaa kuwa kuna remaining, ikuwe at least source of capital yenye unaweza Invest ama tumia kufanya biashara na kuleta another income. That money of yours still should help you master a skill that can be sold to people later. That income of yours, you should make sure, live a life that allows that income of yours also to help you, expose you or help you to get exposure. Utumie hiyo kapesa kidogo, expose yourself to different people, different classes of people, connections, get into different circles, different environment, different friends, and connect with people using just that opportunity yenye umepata ya kukua kazi na kamshahara uko naye. I think hiyo inafaa ikufundishe discipline. Your first incomes zinafaa zikufunze discipline. Si unalipwa pesa tu kidogo, umeajiriwa kakazi umepata hapa, ama kabiashara umefungua kameshika, umekuwa mlevi. Ama kabiashara hii kidogo kidogo imeshika hapa, umekuwa wewe ni yani ni wamama tu, usiku, asubuhi, mchana unabadilisha, yani I think you understand. Unaona watu wale wanakaanga hivi, inakuwa yani kapesa ngiri 10 zime ngiri 40 zime kamshahara ya ngiri 40 imekufanya kukua very useless and very indisciplined person, mpaka unaenda kutafuta magonjwa na mashida mingi. So pesa yako inafaa ikusaidie kubuild long term wealth and financial freedom. Your job should help you do that. Alright? Kuna watu, kwa hao watu wawili, kuna mtu anakuwa na life sustaining mindset. Huyu mtu anakuanga na life sustaining mindset, ana you work to survive. Anaendanga job, akipata ile pesa ni ya kumsaidia survive tu kwa hii maisha. Because when the money comes, you just pay things and bills and things, and money is no more there. So their salary when it comes, they pay and there is nothing left out to build anything. Kuna mtu naye huyu mwingine anakuwa na mindset ya wealth creation mindset. Huyu mtu kila wakati pesa ikikuja, they build system. They build system that can support them. Na hivi ndivyo Biblia inasema. A good person anawachanga, a good mtu mzuri yule anaitwa na Biblia ni mzuri, anawachanga inheritance to their children's children. Yani tushushu twako tunasemanga our grandfather, our grandmother alituachianga hii. Wewe unawaachia wao wealth, you leave inheritance. What will you leave for them? Kama unaweza, this is how you obey Biblia. Work, and when you get money, use that money to build and to build your life and the legacy for you. Hapana ishi ukule pesa yote hiyo siku ishe, alafu uende kufanya kazi tena. No, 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 no. How to use your salary as a wealth tool, as a wealth creation tool. Number one, treat your salary as a seed, not as food. Pesa yako ikuwe kama mbegu. Biblia inasema kuna watu wanakuanga sowers na wengine wanakuanga eater. Na Mungu hujibu maombi ya hao watu tofauti. Wale watu ambao wanakuwa sowers, Mungu huwapatia mbegu. Na wale watu wanakuanga eaters tu, Mungu anakupatianga bread. Whenever you pray, God answers with bread. So treat your salary as a seed. That means as something you can use to grow, you can use to grow your life. You can use to build a financial freedom. Yani unaweza itumia kufanya vitu. So don't consume everything when money comes. Allocate some portion of your money to investment. Where do you invest? In business, you invest in land, you invest in skills, you invest in stocks, that is shares, you invest in farming, you invest in sink funds. There are so many things and so many areas to invest. And by the way, surprising enough, watu hata wale wamesoma hawajui hizi vitu. So it's good that you expose yourself, make sure you use that money to even learn more. Usiseme unajua mimi nilisoma, nimemaliza, nimepata kazi. Sasa kazi yangu ni kukula tu. Nao ni matunda ya masomo. Hakunanga matunda ya masomo kwa salary. Matunda ya masomo inaweza tu kuja wakati salary ikikuja, umeitumia kubuild things that can support you to grow